Ishu ya Yanga Feisal iko hivi. Uongozi wa Yanga umevunja ukimya na kuweka wazi kuwa suala la kiungo wa timu hiyo Feisal Salum alimaarufu Fei Toto litajulikana kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe ya DR Congo kesho kutwa Jumapili kwenye dimba la Mkapa Dar. Ikumbuke kiungo huyo alitangaza kuvunja mkataba wake na timu hiyo kwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 112 kabla ya kufungua shauri katika kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambalo liliweka wazi kuwa kiungo huyo bado ni mchezaji wa timu hiyo na mkataba wake unamalizika mwaka 2024. Ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe ametoa kauli hiyo kufuatia tetesi za uongozi wa timu hiyo kumalizana kwa kuingia mkataba mpya na kiungo huyo baada ya baadhi ya vigogo wa serikali kuingilia kati kuweza kulimaliza swala hilo. Taarifa za ndani kutoka timu hiyo zinadai kuwa kiungo huyo amekubali kurejea kwa mkataba miaka 2 huku dau lake likiwa ni shilingi milioni 350 na mshahara wa shilingi milioni 15 kwa mwezi. Akizungumza ishu hiyo, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa swala la kiungo wao huyo lipo vizuri na Jumapili atakuwa miongoni mwa wachezaji watakaokuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wakati Yanga ikivaana na TP Mazembe kuanzia saa 1 usiku. Na nukuu maneno yake, Fei Toto ni mchezaji halali wa Yanga. Swala la yupo kambini au hayupo ni Jumapili tutakapocheza dhidi ya TP Mazembe, atakuwa sehemu ya wachezaji wote uwanjani, alisema Kamwe, huku akiwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi siku hiyo kuisapoti timu yao.